Shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa takribani watu 29 wameuawa katika mashambulizi ya anga ya Israel katika eneo la kati na kaskazini mwa ukanda wa Gaza hapo jana usiku. Jeshi la ulinzi la Israel IDF lilianza mashambulizi mengine huko Jabalia wiki moja iliyopita likisema Hamas ilijaribu kurejesha miundombinu yake huko. Takribani wa Palestina 150 wameuawa huko kwa muda wa wiki moja iliyopita kulingana na maafisa wa afya huko Gaza. Watu waliokimbia makazi yao katika eneo hilo wanasema wanajeshi wa Israel wamezingira Jabalia na kuamuru kuondoka. Kusini mwa Lebanoni, Hezbollah inasema ilipambana na wanajeshi wa Israel wakijaribu kuhamia kijiji cha Lamia mapema Jumapili. Wizara ya Afya ya Lebanoni imesema watu 15 waliuawa katika mashambulizi matatu ya Israel jana, Deir Bela, Al-Maisla na Balja. Nchini Israel, IDF inasema Hezbollah ilirusha takribani makombora 320 kutoka Lebanoni hadi Israel siku ya jana Jumamosi. Wakati huo huo, zaidi ya watu milioni 1.2 wamekimbia makazi yao huko Lebanoni tangu Israel ilipoanzisha mashambulizi ya mabomu. Wakati safari za ndege zikiwa zimesitishwa na mpaka wa Syria ukizidi kuwa hatari kutokana na mashambulizi yanayoendelea, wengi wanaikimbia nchi kwa njia ya bahari na kupanda boti na vivuko. Hii ni Mzalendo News.